Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-siyama min masadiri wa manabi'i sihhati al-insaniyya wa baraka as-sa'ima wa ataahu jazaila an-na'maa wa fadaila wa anwar ar-rabbaniyya. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi qala wa huwa asdaqul qailin yujawwi'una wa yataqallaluna min akli ash-shahawat wa alihi jami'a, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, mada tunahitajika kueleza namna gani funga inaweza ikatusaidia afya zetu, kujenga afya zetu. Ili ufahamu hili vizuri, ni vyema ufahamu funga kwa mtazamo wa Kiislamu na pia utazame funga kwa mtazamo wa kidaktari au mtazamo wa kisayansi. Kwa mtazamo wa Kiislamu, funga ina maana mbili. As-sawmu inatokana na neno saumu. Saumu lughatan, kilugha ni al-imsak, ni kujizuilia na chochote kile, ndio saumu, kama vile inavyodhihiri katika Qur'ani sura ya 19 aya ya 26. Mwenyezi Mungu amenukuu maneno ya Nabii Isa alayhi salam wakati akiwa ni mtoto mchanga, akimwambia mama yake kwamba fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Anasema kwamba kwa akimwambia kula na unywe na litulizane jicho lako mama, na ikitokea yoyote kukuuliza uliza maswali, kufanyaje kufanyaje, kukufuatilia fuatilia kwa maneno, mwambie inni swai, mimi nimefunga. Lakini angalia huku anamwambia kula kunywa, lakini akitokea mtu akikuuliza jambo mwambie mimi nimeweka nadhiri kwa Mola wangu ya kufunga. Funga yenyewe ni ipi? Falan ukallima alyawma insiya, sitozungumza leo na mtu wa aina yoyote. Hapa unapata saumu kwa maana ya kilugha kwamba maana yake ni al-imsak. Hapo imekuwa ni al-imsak anil kalami, kujizuilia kusema, lakini hata kujizuilia kula kwa lengo lisilokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado itakuwa ni saumu, lakini si saumu hiyo ambayo ni ya kisheria. Ama funga kwa upande wa sheria ni al-imsaku anil muftirati min tulu'i al-fajr as-sadiq fi jami'i nahari shahri ramadhana ila ghurubi shams. Kwamba kwa ufupi funga kisheria ni kujizuilia na yote yenye kufunguza tangia kuchomoza alfajiri ya kweli mchana wote wa Ramadhani mpaka kuzama jua, lakini iwe uongeze biniya, Wa shuruti makhsusa, kwa nia na sharti iliyokuwa makhsus. Lazima mtu anayetaka kufunga aweke nia katika kufunga kwake. Kwa hiyo utaona kwamba mtazamo wa Kiislamu na mtazamo wa kisayansi bila shaka na kidaktari, funga itakuwa ina tofauti katika malengo. Malengo ya funga katika Uislamu ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ama malengo kwa upande wa sayansi ni yale malengo ya karne ya tano ya bwana mmoja ambaye alikuwa akiitwa Hippocrates. Hippocrates anaambiwa yeye ndiye wa kwanza kabisa kuanzisha funga katika historia hizo, lakini sisi sivyo tunavyoamini, kwa sababu kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuna ambao funga ilifaradhishwa tangu zamani kabla karne ya tano huyu Hippocrates hajafika, lakini tu twaweza tukakiri kwamba Hippocrates ambaye ni Mgiriki ndiye mtu wa kwanza kuanzisha funga inayoitwa medical fasting, funga kwa lengo la afya, kuijenga afya, medical fasting. Huyu ndio mtu wa kwanza, anaitwa Hippocrates ambaye ni Mgiriki. Alianzisha vipi? Baada ya kuwaona baadhi ya watu ambao waliokuwa chini yake, wanaotawala katika himaya yake, ni wagonjwa wana dalili fulani ya maradhi kadha wa kadha, aliwaambia wafunge. Na matokeo yake baada ya kufunga walikaa vizuri maradhi yale, na insha Allah haya tutayaona kwa upana pale tutakapokuwa tumeingia katika kiini cha darasa, namna gani funga inasaidia katika uzima. Ama fikra ya Hippocrates kwamba funga inasaidia kutengeneza afya kuwa nzuri, fikra hii sio fikra batili kwa upande wa Uislamu, kwa sababu ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad na ndiyo irshadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mtapata uzima, mtapata afya njema. Kwa sura hiyo, ukimtazama Hippocrates katika karne ya tano, yeye ndiye muasisi wa medical fasting kwa karne hiyo ya tano, lakini hakhtalifiani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba funga ina msaada katika afya ya mwanadamu, kwa maneno ya sumu tasihu, fungeni mtapata uzima. Kwa hiyo upande wa sayansi au upande wa udaktari kuna funga ya zamani, medical fasting ya mwanzo, na kuna funga ya kisasa. Funga ya kisasa inaitwa intermittent fasting. Na funga hii ya kisasa maana yake ni kwamba intermittent fasting ni kufunga, kujizuilia kula, lakini kwa nia gani? Kwa nia ya kupata afya nzuri. Unajizuilia kula, lakini baadhi ya wakati ya masaa utakula. Inaitwa intermittent fasting. Waasisi na washajiashi wakubwa wa funga hii ni Profesa Mark Mattson, ambaye huyu kwa fani yake ni profesa wa neuroscience, lakini pia amechukua fani ya impact of fasting in human health, kwamba athari ya funga katika afya ya mwanadamu. Basi yeye ni profesa pia wa jambo hili. Yeye ni profesa katika chuo kikuu cha Johns Hopkins kilipokuwepo huko Marekani, Lakini akishirikiana na dietitian, mtaalamu wa mambo ya lishe, na ni profesa pia ambaye anaitwa Mitchell, Profesa Mitchell Harvey, huyu ni Mwingereza. Hawa ndio wenye intermittent fasting. Lakini kihistoria intermittent fasting ni funga ambayo imepata umaarufu mkubwa Ulaya rasmi kuanzia mwaka 2012. Kwa hiyo wakati Uislamu una habari tangu karne ya 7 kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba funga ni agent wa afya iliyokuwa njema. Mwaka 2012 sayansi inakubali rasmi kwamba funga ni dawa, lakini wakaanzisha intermittent fasting. Intermittent fasting kama tulivyosema, kujizuilia kwa muda fulani kula, alafu utakula tena muda mwingine. Kwa hiyo akatengeneza aina nyingi za funga. Mojawapo anaita whole night fasting. Whole night fasting, kwamba whole night fasting ni funga ambayo usiku mzima huli, unakula mchana tu, usiku mzima huli. Kama unafunga usiku unakula mchana peke yake. Hii ni funga ambayo ina manufaa makubwa sana katika afya. Moja, inaleta kitu kinachoitwa beta metabolism, utendaji mzuri wa mwili. Yani mwili una kitu kinachoitwa metabolism, yani ule ufanyaji kazi wake. Ukiona kwamba mmeng'enyo wa chakula unatokea, unakula ukashiba, ukasikia ladha, ukafanyaje, ukaenda, hiyo ndio kitu inaitwa metabolism. Viko vingi katika metabolism. Sasa mtu ambaye anafunga kwa kutumia overnight fasting amegundulika kwamba uwezo wa mwili kutenda kazi unaimarika, lakini pia inapunguza hatari ya mtu kupata kansa, hiyo intermittent fasting. Na pia imegundulika kwamba inamfanya mtu anakuwa na umri mrefu, lakini unamuona kama kijana, ndio anaita longevity, kwamba ana miaka 90, ana miaka 80, lakini bado unaweza ukamwona anakimbia mazoezi. Ufahamu huenda mtu huyu alikuwa amewafikiana sana na masuala haya ya kufunga. Lakini walillahi alhamdu, walillahi alhamdu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twaweza kuthubutu kusema kwamba yeye ndiyo masdar, ndio chanzo cha kila ugunduzi sahihi wa kisayansi. Narudia hapo kidogo. Unaweza ukathubutu kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio chanzo cha kila ugunduzi sahihi wa kisayansi. Maana yake ni nini? Kila linapogunduliwa jambo likaonekana kama ni geni katika ulimwengu huu, kama hii overnight fasting, basi fahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa ni katika shamailu Rasulillah, ni katika tabia za Mtume Muhammad, katika tabia yake, diet programming yake Mtume Muhammad, ile mpangilio wake wa kula, pia alikuwa na tabia ya kutokula wakati wa usiku. Haya tunayapatia wapi? Rejea katika Sunan wa Ibn Majah, lakini rejea katika Sunan ya At-Tirmidhi, pia rejea katika Musnad wa Imamu Ahmad. Ndani kote huko utakutana na hadithi ambayo Abdullahi ibn Abbas, labda tumweleze kidogo kwamba je, huyu Abdullah ibn Abbas jambo hili la ndani kwa Mtume Muhammad, tabia ya kula ya Mtume, anaweza kalijua kwa karibu kiasi gani? Huyu Ni ndugu yake kabisa Mtume. Si unajua wazee wa Mtume Muhammad, baba zake walikuwa ni 12 na shangazi zake walikuwa ni 6. Mmoja katika baba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba yake mkubwa ni Abbas. Abbas kamzaa Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas yasemekana katika historia kuna wakati amewahi kulelewa pia na Mtume Muhammad. Sasa yeye anaeleza dirty program ya Mtume Muhammad akisema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabitu layali almutatabi'ata tawiya, alikuwa Mtume Muhammad akikaa usiku, akishinda usiku, nyusiku zinazofuatana, mutatabia consecutive nights, nyusiku zinazofuatana, lakini akiwa hali ya kuwa hakuna kitu tumboni, na pia akihimiza watu wake wakiwa hawafanyi hivyo. Kumbe hapa Mtume katika ulimwengu wa medical science, wakiona hadithi hii watu wa medical science watajua kwamba Mtume alikuwa ndiye mwanzilishi wa overnight fasting, ambayo huku kwenye sayansi ni jambo la kuanzia mwaka 2012 sawa sawa na miaka 9 iliyopita, lakini ni jambo la karne ya 19. Ningetamani Mark Mattson na dada yetu huyo Michelle Harvey wapate nafasi ya kusoma vitabu vinavyoitwa Shamailu Rasulillah, hasa upande wa lishe ya Mtume Muhammad, watapata ziada kuliko haya. Kwa hiyo intermittent fasting sasa, nadhani tunakwenda pamoja sasa. Sasa intermittent fasting rasmi tunaisilimisha, tuifanya yetu Waislamu, ni ya Kiislamu sasa, maana Mtume ndivyo alivyokuwa anafanya. Lakini ya pili katika intermittent fasting hii kufunga na ukaacha muda fulani, kuna funga inaitwa whole day fasting. Upande wa kidaktari kuna wa sayansi ya lishe kuna whole day fasting. Whole day fasting ni funga ambayo mtu anakula siku moja tu, mara moja tu, mlo wa mara moja tu, hali mara mbili. Yaani ukila jioni ya leo ule jioni ya kesho. Inaitwa whole day fasting. Hii imethibitishwa kwamba ina boost cognitive performance kwa upande wa afya. Tukienda na somo letu, ina boost cognitive performance. Nini cognitive performance? Ni kwamba uwezo wa kiakili unazidi kwa mtu ambaye anayefunga, haswa akitumia whole day fasting. Lakini ina protect from obesity, eh? Inamlinda mtu na ule unene wa kupindukia. Unajua unene ule ni hatari. Moja ya hatari yake inapunguza uwezo wa ubongo. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na unene wa kupindukia, moja hasara anaipata ni pamoja na kushuka pia uwezo wa kiakili. Lakini sio hivyo tu, imegundulika hivi karibuni katika utafiti wa karibuni kabisa ni kwamba unene wa kupindukia pia unaweza ukamsababisha mtu akishafanyia operation kuwe na matatizo ya kutopona haraka. Kwa hata akipata kidonda asipone haraka, lakini dawa yake ni nini? Ni hii, fanya hii the whole day fasting ambao wameipendekeza hao maprofesa wa lishe. Lakini sasa tumtazame Mtume Muhammad kwenye the whole day fasting.
Saleni Mtume Muhammad.
Ukirejea katika Sahihi Muslim, na ni nini Sahihi Muslim? Ni asahu alkitabi baada al-Bukhari, baada al-Quran wa baada Sahihi al-Bukhari. Kitabu sahihi zaidi baada ya Sahihi al-Bukhari, baada ya Quran, baada ya Sahihi al-Bukhari ni hiki kitabu kinachoitwa Sahihi Muslim. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, habari kitoka hapo ni habari ambayo huitilii mashaka.
Ukiwa ni msomaji wa vitabu hivi vya hadithi, utakutana na hadithi ya whole day fasting aliyokuwa akifanya Mtume Muhammad. Bibi Aisha ambaye ndio mkewe Mtume anasema laqad mata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wama shabi'a min khubzin wa zaitin marratayn fi yawmin wahid, rawahu Muslim. Ninaapa hakika amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hajawahi kushiba min khubzin, hata hajawahi kula hata nini, hata mkate na hata zait, mafuta, mara mbili katika kwa siku moja. Sasa hii nini tunachokisoma hapa ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya whole day fasting. Kama hivyo ndivyo sasa watu walioigundua whole day fasting, medical researchers na medical scientists, tunawanyang'anya rasmi, tunawaambia hii yetu, whole day fasting ni yetu, kwa sababu alikuwa akifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila tu twawaunga mkono na kuwasapoti kwamba ni kweli kuna whole day fasting, na ukweli wake ni kwa sababu kasema asdaqul qailin, mkweli kuliko watu wote wenye kusema. Abarru fi qawli la minhu wala na'am, kwamba ni kwamba ndio mkweli zaidi wa neno hapana na neno ndio. Hakuna anayemzidi Mtume kwenye neno ndio na neno hapana. Yeye alikuwa na tabia hii ya whole day fasting. Kwa nini faida zake tumeshaziangalia, lakini katika hizo kuna funga ambayo ya upande wa sayansi ya lishe, nutritional science, inaitwa twice or thrice a week fasting. Twice or thrice a week fasting, yaani katika wiki kuna siku mbili ambazo wewe unafunga. Huwa pia wanafanya watu wataalamu wa swala hili, na hili jambo limeenea sana katika kwa watu wa Ulaya na watu wa Amerika, siku mbili kufunga. Lakini sisi tungewaambia tu kwamba hizi ndio Jumatatu na Alhamisi. Hizi ndio Jumatatu na Alhamisi. Lakini kwa upande wa Mtume Muhammad, urejee Sahihi al-Bukhari kwamba kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali na hadithi hii ya Sahihi al-Bukhari ambayo inasema Bibi Aisha anasema ma shabi'a Rasulullah thalathata ayamin tibaa, hakuwahi kushiba. Wengine utafsiri hakuwahi kula, wanaotafsiri hakuwahi kula ni ala sabili dhikri almusabbab, dhikri almusabbabi wa iradati sabab, majazul mursal, ni katika njia ya kutaja kenye kusababishwa kwa kukusudia sababu. Ndio wale waliotafsiri ma shabia Rasulullah, hakula mtume wa Mwenyezi Mungu thalathata ayamin tibaa, siku tatu mfululizo, min khubzi burrin hata madha sabilahu, anasema hata japo mkate wa ngano mpaka ulipofika mauti wake. Hii min khubzi burri tafsiri kwamba japo hata mkate wa ngano, kwa sababu nakra imekuja kwa nakra, na hiyo nakra wakati mwingine huwa moja ya maana zake ni taklili, kuonyesha uchache wa kitu. Habari hii, hadithi hii unaweza ukaikuta katika Sahihi al-Bukhari, marejeo yake reference ya maneno haya ya Mtume Sahihi al-Bukhari. Lakini Mtume ametuhimiza kufanya twice a week fasting, kwa kutuhimiza kufunga siku ya Jumatatu na kufunga siku ya Alhamis.
Lakini kuna funga nyingine ya nne kwa upande wa sayansi, ambayo ni funga yenye manufaa makubwa, imeonyesha manufaa makubwa sana katika dunia na watu wamepata kunufaika sana afya zao. Inaitwa alternate day fasting. Alternate day fasting, yani ni kwamba unafunga leo, kesho unaacha. Unafunga leo, kesho kutwa unaacha. Hiyo kesho kutwa unafunga, mtondogoo unaacha. Basi hiyo inaitwa alternate day fasting. Funga hii ni ya juzi juzi, ni ugunduzi wa juzi wa Krista Varady Marekani, ambaye ni profesa wa lishe katika chuo kikuu cha Illinois kilichokuwepo Chicago kule Marekani. Huyu anasema katika funga zote, tena akasema kuacha funga ya siku 29 na 30, ukiacha hiyo, Krista Varady anasema hakuna funga ambayo inaonekana ina manufaa makubwa kama hii funga ya alternate day fasting. Lakini funga hii sasa tumtazame Mtume naye vipi? Hii ndio funga Mtume anatufundisha, inaitwa funga Nabillahi Daud alayhi salam. Funga Nabillahi Daud alayhi salam. Mtume anasema inna ahabba siyami ila Allahi siyamu Daud, kana yanamu al-laila wa yaqumu thuluthahu wa yasumu yawman wa yafturu yawma. Hakika saumu ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda sana katika hizi saumu za sunna, asema ni funga Nabii Daud alayhi salam. Kwa nini alikuwa akilala wakati wa usiku Nabii Daudi, halafu theluthi yake, theluthi ya usiku anajishughulisha na ibada mbalimbali. Lakini kubwa zaidi, wakana yasumu yauma wa yafturu yauma, alikuwa akifunga siku moja na akifungua siku inayofuata siku nyingine. Hii ndio inaitwa alternate day fasting ya Krista Varady. Kuhusiana na funga hii, toleo nambari 26 la jarida linaloitwa The New England Journal of Medicine, jarida hilo New England Journal of Medicine, kumeandikwa utafiti uliofanyika katika chuo kikuu kinachoitwa University Hospital cha South Manchester kule Uingereza. Utafiti huu ulikutanisha, walikuwa lengo lao ni kupima kati ya funga na au mazoezi au calorie restriction, kujizuilia kula vyakula vya mafuta na vyakula vya wanga, kipi ambacho kina manufaa zaidi kwa mwanadamu? Utafiti huu waliamua kutumia funga Nabii Daud alayhi salam, alternate day fasting. Na utafiti huu walichukuliwa wanawake 100 ambao wako overweight, kwamba uzito mkubwa sana, kilo nyingi sana, ambapo hatari ya kilo nyingi ni kwamba moyo taimu yote unaweza ukapoteza uwezo wake wa kufanya kazi, figo zikapoteza uwezo wake wa kufanya kazi, na kama tulivyoona pia uzito mkubwa sana kupita kiasi sio mzuri, pia unapunguza uwezo wa kutafakari. Najua ndio maana Saidina Abubakar katika moja ya maneno yake Dhahabiyi, ukisoma katika Minhajul Abidin ya Imam Ghazali, utakuta katika moja ya maneno yake Dhahabi anasema, ma shabi'tu mundhu aslamtu liajida halawata ibadati rabbi, mimi sijawahi kushiba tangu niliposilimu ili nipate utamu wa kumwabudu Allah subhanahu. Halawatul ibada Inapatikana ikiwa una akili iliyotulia. Sasa ukiwa unakula kupita kiasi, aliogopa kupata obesity kwa sababu kutapatikana poor cognitive performance, uwezo mdogo wa akili kufanya kazi. Kwa hiyo matokeo yake atakosa halawata ibadati rabbi, utamu wa kumwabudu Mola wake. Sasa turejee huku, turudi kule kwenye jarida letu. Jarida linaitwa New England Journal of Medicine, utafiti wa hao wanawake 100 wenye overweight. Matokeo yake ni haya. Matokeo wa kutumia funga Nabii Daudi alayhi salam, ilionekana kwamba watu wanaochukua mazoezi na hata mazoezi kwa mpangilio mzuri, maana mazoezi nayo yana elimu yake. Haiwezekani tu mimi niamue kukimbia tu bila sababu, eh? Innamal a'malu binniyat, lakini kila kitu kinataka kuwa na murshid. Lazima uwe na physician, mtaalamu wa yale mazoezi, akutazame afya yako, akutazame kimo chako, ajue kwamba wewe unatakiwa mazoezi ya namna gani. Sio kuamua tu kwamba na leo naamua kukimbia tu, utapata matatizo. Ndio muhimu wa kuwa na murshid katika kila jambo. Sasa turudi huku. Kwa hiyo watu wa mazoezi nao walikutwa kwamba na watu wanaotumia calorie restriction, yani kutokula vyakula vya mafuta, vyakula vya wanga, iligundulika kwamba kule uzito kupungua wanafanana na hawa wa alternate day fasting, hawa waliofanya funga Nabii Daud alayhi salam. Isipokuwa jambo la ajabu ambalo bado linafanyiwa utafiti ni kwamba ilionekana kwamba uwezo wa kiakili wa wale ambao wanaofunga umezidi kuliko wale wa mazoezi na wale wa kufanya calorie restriction, chakula hiki na hiki kutokula. Lakini pia uwezo wa mwili kufanya kazi ulikaa vizuri na mzunguruko wa damu ulirudi katika level yake ya kawaida, lakini pia mapigo ya moyo yakakaa vizuri, lakini pia funga hiyo ikasaidia LDL. Madaktari wana kitu wanachokiita LDL, low density lipoprotein. LDL, low density lipoprotein. Hii maana yake ni kwamba ni bad cholesterol. Katika mwili kuna kitu wanaita bad cholesterol, mlundikaniko wa mafuta kwa lugha fupi, ambao ni mbaya, na kuna good cholesterol. Kuna cholesterol ambayo ukiwa nayo haina neno, lakini ukiwa na LDL hii ni hatari sana. Hii ni mtihani mkubwa, inaweza kusababishia matatizo makubwa, ikiwa ni pamoja na hatari ya kuweza kusababishia mpaka hata kansa. Kiwango kikubwa cha mafuta kikizidi ndani ya mwili huwa pia ni miongoni mwa sababu zinaweza kupelekea kansa. Hii alternate day fasting, funga Nabii Daud, ambayo Mtume anasema inna ahabba siyami ila Allahi siyamu Daud, hakika funga ambayo inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni funga Nabii Daudi. Matokeo yake ilionekana hata LDL hii imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo utaona kwamba hata moyo utendaji wake wa kazi, mapigo ya moyo yalirudi katika ile rate yake ya kawaida 60 mpaka 80 kwa saa. Hii ndio ile dakakati alqalbi ambayo mapigo ya moyo yale ambayo ni nomo ni 60 mpaka 80. Hapa binadamu uko sawa sawa kabisa. Sasa kuna wakati ambao anapanda mpaka yakafika mbali kabisa. Funga imegundulika hasa hii alternate day fasting inaweza kumpunguza mtu katika haya mapigo ya moyo. Pia imegundulika hii ni funga ambayo inasaidia sana matatizo ya pressure, kushusha pressure na kubalance sukari. Hiyo ripoti pia, ripoti kama hiyo ipo kwenye jarida moja linaloitwa Wang Journal. Wang Journal, ambao Jarida na fasting is more effective than calorie restriction, ndio kichwa chake, kwamba kufunga ni bora zaidi kuliko ile kujizuia kula vyakula vya unga. Lakini si kwamba kuchukua mazoezi ni jambo baya kwa Muislamu, hapana. Mtume asingesema allimu auladakum sibaha warimaya, wafundisheni watoto wenu mazoezi ya kuogelea na kutupa nini mikuki. Kwa maana Uislamu unahitaji mtu awe mkakamavu. Lakini tukienda na tafiti hizi za wataalamu, kuna taasisi moja Marekani inahusiana sana na mambo ya umri haya, inaitwa National Institute of Aging, iko Maryland Marekani, katika mji unaitwa nini ile Bethesda. Hawa wamekuja na maelezo makubwa kwamba funga kwa ujumla wake wote ina msaada mkubwa sana katika kutengeneza akili ya binadamu na mambo mengine. Lakini pia haya yamethibitishwa na American Heart Association, chama cha Amerika kinachohusiana na matatizo ya moyo. Wamesema wazi kwamba mtu anayefunga anapunguza hatari nyingi sana za matatizo ya moyo. Hapa sasa nadhani unaendelea kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno yake, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Pia Sheikh Hemed bin Juma bin Hemedi akitafsiri ile ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ayuha nnasu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa kwenu funga kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu. Akasema la'allakum tattaqun, ili mpate kujikinga, mpate kinga. Alitafsiri labda hii. So asaumu junna, funga ni nini? Ni kinga, ni kinga vitu mbalimbali, ni kinga maradhi. Kuna maradhi ya roho, maradhi ya nafsi, maradhi ya moyo, yote ni kinga. Ndio maana katika afya upande wa Uislamu, afya kwa upande wa Uislamu, sisi hatusemi kwamba healthy is physical and mental well-being, kwamba ni uzima wa akili na uzima wa kiwiliwili. Hapana, tunasema is a spiritual, mental and physical well-being, ni uzima wa kiroho na uzima wa kiakili na uzima wa mwili. Funga inafanya kazi zote tatu. Mwisho, katika kitabu kinachoitwa Jamiul Ulumi wal Hikam kuna tabia zimeelezwa za maswahaba. Wakasema maswahaba, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahabuhu yujawi'una kathira wa taqalliluna min akili shahawati, walikuwa wakipendelea sana kukaa na njaa mara kwa mara maswahaba na Mtume Muhammad, na wakila aina na wakijizuilia kula vyakula ambavyo ni shahawati, mapochopocho, kujizuilia kula mapochopocho. Nadhani lugha hii siongeni. Sasa hii ni nini? Hii inaitwa one food type fasting. One food type fasting, yani kuchagua kwamba aina fulani ya chakula mimi sili. Pale pia kidaktari unaambiwa kwamba kwa watu wa nutrition unaambiwa pale umefunga, lakini ni funga ambayo sio hii. Mwisho sasa, kwa nini tunafunga mchana? Kwa nini tunafunga mchana tusifunge usiku? Somo ya Ramadhani hii naona nikuachie wewe kwa sababu ya muda umekwenda. Isipokuwa Mtume, mwisho ushauri, hitimisho, kwamba Mtume kakataza, asema almu'minu yakulu fi ma'ayyin wahid walkafiru yaakulu fi sab'ati am'a. Muumini anakula kwa utumbo mmoja, kafiri anakula kutumia nyutumbo saba. Unaelewa? Ukitaka kuelewa ni sura 12, sura Muhammad ya 12. Alladhina kafaru yatamatta'una wa yakuluna Kama taakulu lanam, wale ambao wamekufuru huwa wanapenda sana starehe, wanataka starehe na wanakula kama wanavyokula wanyama. Maana hadithi hii ni, hebu angalia wanyama wakoje katika kula. Nyangumi kwa siku moja anakula kilo 2000 mpaka 2500 nyangumi,
Nani huyo? La ilaha.
lakini naye ana utumbo mkubwa. Mfano yule nyangumi anaitwa sperm whale, utumbo wake ni mita 150 kwa urefu kama unaonyosha, tofauti na utumbo wa ng'ombe urefu wake ni mita kama 40, naye kwa siku anakula kiasi kama kilogramu 18 mpaka 25. Na tofauti na tembo, tembo ambaye yeye kwa siku anakula kilo 149 mpaka 169. Sasa alladhina kafaru yatamattauna yakuluna kama taakulul an'am, kwamba wale waliokufuru wanataka sana starehe, tamattauna tafaala bimaana talab, lakini wayakuluna kama taakulul an'am, wanakula kama wanavyokula wanyama. Maana yake ni kwamba ni kama vile ana utumbo zaidi ya mmoja, lakini Mtume anasema muumini anakula kwenye utumbo mmoja. Nadhani hadithi hapo imeeleweka. Sasa baada hata Ramadhani ikiisha, tuwe na nidhamu ya kula Waislamu, tumfuateni Mtume, ahbaba Rasulillah, wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumfuateni Mtume fi'lan wa qawlan, kwa vitendo na kwa kauli. Basi tuishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jambo jingine nataka kuongeza, Sheikh, ongeza kama dakika 5, ongeza.
La kuongeza labda twajifunza nini? Mimi somo nilipata katika hili somo, maanake haya maneno ya Mtume na maneno ya Mungu, sio? Somo kubwa nilolipata ni swali, kwa njia ya swali kwamba hivi, kwa nini sisi Waislamu twawatukuza sana wazungu na watu wa Ulaya mpaka kufikia hatua kuona Qur'ani na mafunzo ya Kiislamu hayana maana yote? Waislamu tuko hivyo. Dalili, tutazame tunavyothamini madrasa zetu na watu wa madrasa zetu. Kwa nini iwe hivyo? Lakini la pili katika hili sasa nina somo kwamba turudini katika hadithi za Mtume Muhammad, kumsoma sana Mtume, na turudini katika kusoma kitabullah, utakuta uhalisia wa taaluma mbalimbali zilizokuwepo katika dunia kwamba masdari yake ni Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii sisemi mimi, ukisoma kitabu The Great Nail of Discovery cha Graham Nail Mwingereza huyu na mwenzake, utakuta kwamba anasema Waislamu tangu karne ya 12 walikuwa wanajua mambo kuhusu taaluma mbalimbali kabla jamii nyingine hazijashtuka katika kuyajua mambo hayo. Si unajua sayansi imezaliwa karne ya 19, lakini Qur'ani kuna sayansi, hadithi za Mtume zina sayansi. Angalia utafiti wa kisasa wa 2012, kumbe ndio shamailu Rasulillah, ndio mwenendo wa Mtume Muhammad katika lishe. Na la mwisho katika somo ni kwamba somo pia limenifundisha kwamba sio kama tulivyokuwa tunadhani kwamba Mtume Muhammad alikuwa anaacha kula usiku na wakati mwingine siku tatu hajala, kwamba Mtume ni fukara. Hapana, ni kudhibiti afya yake kwa sababu ana majukumu makubwa. Kama Mtume alikuwa anafanya hivi, mimi na wewe tunatakiwa kudhibiti sana afya zetu. Wabillahi tawfiq.
Asante sana Sheikh Yusuf Kidago.
Assalamu alaikum.
Naomba tutayarishe maswali kama ni maswali, waonyeshe vidole kwa ni maswali.